Bwana, leo tuko kwenye ku-premiere movie ya mwanamuziki na tumekutana na Shamsa Ford. Mambo?
Safi.
Kwanza hongera kwa kupendeza bwana.
Asante.
Nani amekudesign siku ya leo?
Mwenyewe tu.
Mwenyewe ukaamua utoke hivi. Kwa nini?
Nimeamua.
Okay, unaizungumzia vipi mwanamuziki?
Mwanamuziki kweli ni nzuri sana. Mimi najuaga tu babangu JB akoseage. Kwa hiyo sina wasiwasi, yani kitu ni kizuri kwa kweli. Watanzania wakae mkao wa kula.
Umebahatika labda kuiona labda au kuitazama pia?
Nimeitizama vizuri, tumetizama mwanzo hadi mwisho. Kwa kweli ni nzuri. Yeah.
Unaionaje mwanamuziki na movie zingine ambazo JB ameweza kucheza na kutengeneza pia kama DJ Ben na vitu kama hizo, na hii ambayo ameweza kuitengeneza sasa hivi?
Unajua ni baba wa swaga mwenye ladha zake tofauti. Kwa hiyo naona mwanamuziki iko unique kidogo. Mimi kwanza napenda quality, production alotumia ni nzuri, alafu pia kachanganya ladha tofauti, wasanii tofauti, kama tumeona kuna Gigy Money mle. So yani naona ni kitu kizuri sana. Yeah.
Tunaona sasa hivi wasanii wa muziki wa Bongo Flava pia nao wanahamia kwenye masuala ya maigizo. Kwako unaona hii iko sawa? Kwa sababu kuna watu wengine ambao wana vipaji lakini unakuta hao pia wanakuja wanakaba na huku, kwa hiyo wale wengine wanashindwa kuonesha vitu vyao ambavyo wanavyo.
Amna, mtu kama unaweza kufanya kitu kimoja, vitu viwili wakati mmoja, it's fine. Kwa kama mwanamuziki ana kipaji cha kuigiza ni sawa, na sisi waigizaji kama tuna kipaji cha kuimba tunaimba kama hivi tunaona Rose Ndauka. Na mimi mwenyewe nataka kuimba very soon.
Wewe si ndio ulimwambia Rose ajui bwana kuimba?
Anajua.
Sasa hivi unaweza kumkubali.
Of course anajua ndugu yangu.
Amerudi tena kwenye masuala ya uigizaji, unazungumza vipi hili?
Yeah, naye yumo. Rose always ni mwigizaji mzuri sana wa siku zote. Yeah.
Unasema unataka kuingia kwenye masuala ya muziki, labda ukiingia huku kwenye masuala ya muziki na wewe sasa utatuimbia nyimbo ya midondoko ya aina gani?
Ya kuwapa watu moyo kuhusu maisha.
Ukupata nini?
Kuwapa watu moyo kuhusu maisha. Basi.
Nimekuwa ukienjoy sana maisha yako, nimekuwa nikikufuatilia sana kwenye Instagram yako, maisha unayoishi nyumbani kwako na mwanao yamekuwa ni maisha fulani hivi ambayo kwa mtu mwingine ambaye ni labda ni single mother anatamani kuishi maisha kama yale. Ni kwa nini umeamua kuishi vile Ford?
Mimi naishi, sijaamua kuishi hivi ninavyoishi. Naishi maisha yangu ambayo nayaweza, ambayo nayamudu, ndo maisha yangu, ndo nayo yaishi. And I'm very happy with my life, yeah.
Tamani labda 2022 pia tukaona pete kwenye kidole chako na ukaingia wewe kwenye ndoa.
Mambo ya ndoa kikweli anayapanga Mwenyezi Mungu. Sema tu niko kwenye mahusiano ambayo nayafurahia sana. Yeah.
Kuna mtu alinipenyezea bwana eti umerudisha penzi kule kwa zamani.
Nope. Ni mtu mpya kabisa. Mwanaume wangu wa siku nyingi. Mpya kabisa yani. Haturudiki nyuma bwana.
Nimeona sasa hivi duka la Chidi Mapenzi hili, Chidi duka lake bwana kwa pale kama.
Chidi kahamia Kariakoo. Kahamia Kariakoo. Nibaki mimi mwenyewe.
Nini ambacho kimeweza kumhamisha, labda ni maneno ya waja nini?
Amna, ni plani ya siku nyingi alikuwaga nayo tangu hata mimi nikiwa mkewe, kwamba alikuwa anatamani sana siku amiliki duka Kariakoo. So ni ndoto yake na kahamia Kariakoo, mimi pia nimebaki mwenyewe.
Mimi nashukuru kwa muda wako bwana.
Asante.